Meja ya jana Dodoma Jiji ilicheza dhidi ya Azam FC na kuweza kufungwa magoli 3, na katika kufungwa huko ilionekana wanasimba wengi walishangilia. Unahisi kwa nini wanasimba wengi jana walishangilia baada ya Dodoma Jiji kufungwa na Azam FC?
Labda kwa sababu ya hawana furaha. Ujue mashabiki wa Simba wanatafuta vitu vidogo vidogo angalau viwape furaha. Wao hata wakiona Yanga anapoteza pengine hata anatoa suluhu, wao wanasikia raha. Kwa hiyo ndio namna ya maisha yao ambayo wamejitengenezea, lakini sijaona kama kuna jipya, sababu ukiangalia timu yao namna wanavyo struggle sasa hivi kupata ushindi, unafurahia nini sasa? Timu ambayo misimu minne mfululizo umepoteza ligi, yani kwa maana ya makombe, alafu umefungwa mara sita mfululizo na mechi moja umepata suluhu, unakuwa na furaha ya aina gani? Kwa hiyo ni namna ambavyo wanatafuta furaha ndogo ndogo ili mradi angalau wapate pate faraja.
Simba ya Asali na Maziwa wanadai kwamba imerejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tumeiona Zanzibar walicheza vizuri mpaka kupelekea man of the match ya kipaji Diarra, na jana waliweza kuondoka na ushindi dhidi ya Singida Black Star magoli 2-1 na alama 3 kubaki Msimbazi.
Kwao wao ni faraja, lakini kwa sisi tunavyoiona Simba au mimi binafsi ninavyoona Simba, naiona ni timu ambayo inazidi kuporomoka siku hadi siku, sababu ukiangalia jana namna ambavyo ushindi wameupata, wametumia nguvu kubwa sana na mwisho wa siku ukiangalia namna wanavyocheza huoni kama walitakiwa wa ushindi, sababu ukiangalia backline yao jana ilikuwa inavuja sana. Yaani ni basi tu Singida pengine hawakuamka vizuri, lakini mechi walikuwa wameshika kila eneo. Kwa hiyo kwao mashabiki, kwa sababu hawana furaha kama ninavyokuambia, misimu minne mfululizo, vitu vidogo vidogo hivi wakipata ushindi kama jana wamefurahia, unaweza kusema labda wamechukua kombe, lakini ni mechi ambazo ni mwendelezo wa ligi kuu, ni mechi karibia sio ya 10 sio ya 10 na ngapi, lakini ukuta watu wanashangilia utafikiri labda wamechukua kombe. Ni vitu
Wanadai kwamba furaha yao imetokana na kucheza jana, wamecheza na Singida, lakini kwa wao wanaona wamecheza na timu mbili ambao ni Young Africa pamoja na Singida. Meja,
sasa wakicheza na Yanga tu hawaiwezi. Sasa wakicheza na timu mbili sio wataweza kabisa. Sisi hatuhusiki na mechi ya jana. Sisi leo tunaangalia mechi yetu ambayo tunacheza dhidi ya Prisons ambao tunatakiwa tushinde ili tuweze kupiga ile gap ambayo ya pointi dhidi ya hawa wanaotufuatia. Kusema kwamba wamecheza na timu mbili hawawezi kucheza na sisi tu. Mechi sita mfululizo mtu unamfunga. Kwa hiyo wakati sisi tunamfunga mechi sita tulikuwa tunacheza na nani? Ni maneno ambayo ya kujifaidi faidi. Ukweli ni kwamba siku hadi siku wanazidi kuporomoka. Yaani siku zinavyozidi kwenda wazi. Sababu jana ukiangalia wametumia nguvu kubwa sana, na kama Singida wangekuwa makini vizuri mechi ile, kwa mfano kama nani yule Rupia amewaumiza sana wenzie. Kama angekuwa yuko vizuri kwenye form, maana jana alikuwa anaiamua mechi mapema. Walipomtoa yule Kante sijui timu ilikuwa inavuja sana, yani ilikuwa inavuja mno kiukweli. Yaani ni bahati yao tu jana waliamka vizuri wakapata ule ushindi wa magumashi na maisha yakaendelea.
Tuseme Azam ameanza kuwapa taarifa mapema kuelekea mechi ya dabi ya Dar es Salaam pale Benjamin Mkapa dhidi yenu.
Sina hakika, lakini ninachokiona mimi ni kwamba Azam ni timu nzuri na timu bora, na mechi hiyo tuseme kwa sasa hivi ile dabi imebakia Yanga dhidi ya Azam. Naamini watatupa mechi nzuri kwa sababu wana wachezaji wazuri, wana benchi la ufundi zuri, wanaweza wakatupa mechi inaweza ikawa ngumu tofauti na tunavyocheza na nguvu mbili, kwa sababu wao ni kama tumesomea VETA, tunawafunga tu muda tunaotaka. Lakini kwa Azam naamini hiyo mechi ya tarehe 15 itakuwa ni mechi ngumu sana. Na tunajipanga, inaweza ikawa, lakini sina hakika kama kweli wametutumia salamu kwa sababu ya kushinda goli tatu. Tuangalie leo Yanga namna tutakavyoingia, tutachezaje, lakini yote kwa yote mechi hiyo itakuwa ni mechi ya ushindani kwa sababu Azam wana kikosi bora, wana uongozi bora. Kwa hiyo nadhani tutapata mechi nzuri ambayo itaonyesha kweli kuna wanasema Dar es Salaam derby itaonekana siku hiyo.
Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans leo. Mnaona mtatoboa dhidi ya Mafande?
Lengo letu tushinde kila mechi. Ikitokea tumepata suluhu au matokeo mengine sio malengo yetu. Malengo yetu sisi ni kushinda kila mechi, na naamini leo kwa namna ambavyo kikosi kilivyo na namna tulivyokuwa na uhitaji, maana sisi tuna uhitaji wa pointi 3 kuliko timu yoyote kwa hapa Tanzania. Ndio maana kila mechi tunacheza kwa nguvu nyingi sana ili kuweza kujikusanyia alama ambazo baadaye zitatufanya sisi tuwe mabingwa tena mara ya 5 naamini. Kwa hiyo lengo letu sisi kila mechi ambayo tunakutana nayo ni mechi ambayo tunataka tujikusanyie pointi. Kwa hiyo leo Prisons waje kwa nidhamu sana, wakija ovyo ovyo wanaweza wakaumia.
Aumia. Mchungaji anadai kwamba msimu huu ubingwa ni wa kwao.
Mchungaji gani?
Mchungaji wa Simba.
Huyo simtambui. Kuna mtu anaitwa mchungaji wa Simba? Hapana, mimi mchungaji wa Simba ni sasa ni hao ni wasemaji wadogo wadogo, mimi simtambui kikweli.
Unamfahamu mchungaji wa Simba? Unamtambua nani?
Mimi namtambua official Mume Silva. Ndio katika mashabiki ambao nawajua jua, lakini wewe unanitajia mimi hapana simjui.
Unamjui kabisa mchungaji wa Simba?
Mchungaji wa Simba ni anaongea ongea kwenye media?
Anaongea na ni shabiki huyo wa wekundu wa Msimbazi. Na kaona mbali kwa maono yake, kaona Simba msimu huu atachukua ubingwa.
Hapana, sasa Au ndio yule anakuwa kwa uwanjani wakati mwingine anaonyesha mikono anaombaomba, aliomba kwenye kaburi la Hans Poppe, ndio huyo?
Ndio huyo.
Kasemaje?
Msimu huu bingwa kwao.
Ah, yani hata kila misimu wanasemaga hivyo hivyo. Lakini inapofika mwisho wa msimu unagundua kwamba wanakaa wanalialia. Ni faraja tu ambayo ujue, sikiliza, hawa mashabiki wa nguvu mbili wanachohitaji ni vitu kama hivi ambavyo huyo unamtaja sio nani.
Nguvu mbili ndio zikoje kwanza?
Nguvu mbili si nguvu ya Mangungu na nguvu ya Mo, ndio timu yao inavyoitwa.
Ah, tuendelee.
Yes. Kwa hiyo watu kama hao unaotaja sio nani huyo alioenda kulia kwenye kaburi la Hans Poppe, ndio hao ambao wanawafariji hawa mashabiki. Lakini kija kwenye uhalisia, ujue kuna wakati mpaka hawa ma influencers sijui nini, kuna wakati mpaka wanataka wapigwe kwa sababu vitu wanavyozungumza na uhalisia tofauti. Yaani ukisikia nguvu mbili kwenye magazeti, kwenye redio, mtu akiojiwa unaweza kusema labda ni timu ya maana sana, lakini mwisho wa siku wanapokwenda kwenye uwanja wa nini kwenye mashindano unagundua kwamba wamepotea. Swala la ubingwa, hiyo ndoto ambayo wanatakiwa si wao wanatakiwa ni kugombea nafasi yao ya pili ambayo wameizoea. Na sasa hivi Azam kama ulivyoniambia wanakuja vizuri. Kwa hiyo nafasi ya pili ni kati ya nguvu mbili na Azam, hiyo ndio tutakuwa tunagombea. Lakini nafasi ya kwanza tayari sisi tushai cement pale, na ndio maana tuko kileleni pale kwa point kama sasa hivi ni point 5 na 5. Leo tunaenda kumpiga Prison maana tutakuwa na point 8 ambazo huyu sasa sio atafanyaje? Yaani sio anaombea vipi kwamba sababu mechi dhidi yake tutamfunga. Sasa sio ataombea vipi ili lige la point 8 ambalo yeye anaweza kuliziba. Sijui labda pengine labda kwa ushirikina.
Shukrani sana.
Asante.